Nataka saa hii nimeenda kufanya uchunguzi kwa zile pamba, kumbe ule mwenye walikuwa naangamiza, huo msichana mwenye nasema ananiangamiza, mama hajakufa.
Nani huyo? Amekufa.
Kitu yenyeko niko nayo uchungu, kumbe ni mjukuu wangu.
Ameua nani? Hey!
Ati?
Si. Hey, nini bwana?
Ati? Haraka haraka. Oh, hata amekuharakisha hivyo.
Amekuwa mkali, sijui shida ni nini.
Na kweli inaweza kuwa ni nini?
Mzee, mimi nimechoka bwana. Acha tukaa hapa kidogo.
Si alikuwa amesema tukutanie hapa.
Hata simu yako kumbe tumefika. Kwani msitu naye nimeanza kuzeeka ama nimeanza kufanya nini?
Na kweli inaweza kuwa ni nini? Inaweza kuwa ni nini hiyo?
Madha amekuwa mkali bwana.
Juu ya ile simu imepigwa. Ai!
Hata wao amekupigia hivyo hivyo.
Wewe.
Madha amewaka, sijui ni nini.
Ya vitisho bwana.
Eh?
Ya vitisho.
Ama inaweza kuwa polisi wanakuja huko, lakini polisi hawezi kuja.
Ah, si wakaingia.
Juu si wanakujanga wanafika unakumbuka polisi mwingine alipigwa uchawi hapo akaanguka, ni kama aliambia wengine hawakujangi.
Hii msitu. Uliwahi Tena uliwahi sikia sasa mmoja ameingia huku kwa hii msitu.
Hakuna, tangu hiyo siku hawezi.
Hata hawa wa msitu, ile ya msitu.
Hawezi. Hata jeshi wenyewe, jeshi army, iwezi kuja huko.
Wacha hata hawa ami, ile jeshi ya msitu
Walishindwa. Sisi ndio jeshi mzee, sisi ndio jeshi au sio mzee?
hawaingiangi huku. Ndio maana nakwambia.
Mrefu mwenyewe jeshi. Mguu ni size 49, umecheki?
Lakini
Size 49 avunja kubwa.
nikuulize, inaweza kuwa ni nini? Hiyo maadhi ameitana hivyo.
Madhe sijui shida. Amenitisha. Tisha.
Wewe hujui hata nimetoka hivi hata sijafanya chochote.
Najua mimi siitangu emergency hivyo hivyo. Siitangu emergency namna hiyo.
Ai.
Sasa sijui.
Amekuwa na vitisho. Lakini wacha tuongojee. Wacha tuongojee kuja tuambie.
Mimi akileta ujinga napiga nachukua hizo do. Fana.
Hakuna haja umpige.
Mimi akiniletea mwanamke mimi haezi niletea mdomo sana, lakini juu ni bosi wetu, Acha tukue wapole, si ndio?
Lakini wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi. Hatuwezi tukasema ati anaweza kuwa na mambo mazuri.
Lakini si unajua pia mimi natakanga aingie.
Anaweza kuwa ameona na mambo mazuri na ndio maana anakuja sasa na vitisho hivyo, ndio sasa anatupima.
Hatuwezi mpiga, hatuwezi piga. Hata mimi nataka aingie box ndio nikae karibu na yeye nichukue. Si ndio mzee? Anaingia box kidogo alafu mambo inakuwa tu hivi.
Wacha hiyo.
Ako na pesa.
Wacha hiyo.
Mchele yuko huyu mama, ako na do.
Si
Mrefu
Pesa.
nimeshamguza kwanza.
mrefu mrefu,
Hey, mama, hey.
nimefika. Najua leo sitaki hata salamu zenu.
Hey.
Mrefu na mzae.
Mama, unakujaje hata bila salamu tu?
Unisikilize.
Usalimii watu?
Hapana, unisikilize kwanza.
Si mtu unasalimianga watu habari zenu madhe.
Leo ni kubaya, leo ni kubaya.
Ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Kazi mlifanya, kazi mlifanya.
Unajua umenishtua. Sasa madhe kazi, si unajua tu venye kazi iko pia wewe.
Sasa wacha niwaambie.
Sasa madhe.
Wacha niwaambie, wacha tu
Madhe.
Madhe wewe
Sasa
niwaambie kwanza.
tukichoma msitu, si tulikuwa na wewe
kazi tutafanya hivyo kweli?
Hapana, kwa
tukichoma mahali pale.
Kazi tutafanya hivyo?
sababu kazi nataka mfanye, lakini saa hii ni kubaya. Mnaona wale wasichana?
Na si kwanza utuelezee, kwanza tuelezee, utuambie kuko hivi na hivi na hivi na hivi.
Hapana, kwa sababu nimekuja na pressure.
Sasa ukikuja na makasiriko
Mmepata simu zangu? Mmepata simu?
na tukakuja mbio.
Tumepata. Si ndio tumekuja mbio tunashindwa.
Lazima mnisikilize.
Kwanza mpaka
Na
Umeshikwa.
hata
hasira niko nayo, ni
Kama tunashindwa
angalia
uchungu niko nayo,
umefanywa aje?
vile nimekuja mbio
ni uchungu niko nayo.
Tunakimbia tuna miguu yangu refu tunakimbia tunashindwa, shida ni nini?
Hapana, kazi niliwapewa imewashinda kufanya,
aje,
Hatujashindwa kufanya.
imewashinda
Madhe si wewe tulikuwa na wewe tukichoma ako kama msitu chini.
imetushinda aje?
kuchoma. Si haja.
Tukiwa na wewe, si ndio?
Mimi nilitaka exhibit na nilitaka kila kitu ionekane. Hakuna kitu mmenifanyia.
Ai, unajua
Sasa kitu yenye iko kwa habari, sikiliza mzae, kitu yenye iko naambia, yani niko na pressure ingine, yani sijaiona hata kidogo, yani sikai situlii.
Kama mimi
Kumbe ni mjukuu
fire, hey.
wako
wangu.
ulijuaje?
Si hiyo nimepeleka DNA wakanichunguza, nikaona ni mimi tu, ni damu yangu.
Hey.
Ai.
Ha?
Ukweli na ni nini
Ni ukweli.
Sasa ngoja madhe.
sasa anatutafuta hivyo na anajua tunakuanga na wewe na yeye ako na
Juu ni mjukuu wako sasa ngoja. Ni sawa.
Hapana.
mioto na wewe.
Kwa hivyo tusimuue juu ni umechange mawazo, tusimuue juu ni mjukuu wako ama.
Huyo
Hapana, kwanza atuelezee, atuambie kiini ni
Unajua mama ni kama amerudi na huruma juu mjukuu wake sasa.
Hapana, si huruma hata manini. Unajua huo mjukuu wangu kabisa
mchukuu wako kabisa kabisa,
Ako kachui tuue madhe,
kabisa.
wa kijana ama wa
katakuletea shida,
Hapana,
msichana?
usihurumie ako kama
hapana,
Ngoja,
msichana.
hapana.
ni wa kijana ama ni wa msichana?
Wa msichana.
Na huyo msichana ako wapi kwanza?
Huyu msichana si kazi ya kwanza kufanya. Huyu msichana nilikuwa nafanya kazi mbeleni ya Pruke.
Huyu msichana alikuwa kipinganizi ndani yangu kabisa. Mama huyu mjukuu.
Kwani ulikuwa unamuonyesha njia zako za kuvutavuta?
Hapana. Nilikuwa nafanya kazi lakini yeye alikuwa ananipinga. Ikamaanisha tu nimmalize.
Huyu tu mmoja huyu.
Eh.
Haka kachui kadogo.
Hapana, mama yake.
Oh, mama yake sasa, mama yao msichana.
Eh. Eh.
Na sasa ni mjukuu wako, mama yake ni nani kwako sasa?
Na nikuulize.
Mama yake ni msichana wangu.
Twende polepole mzee.
Ehe.
Oh, mama yake ni msichana wako.
Ni msichana wangu. Na huyo ni msichana, mtoto wa msichana wangu.
Huyo alikuwa huyo ameniumiza hivi, huyo ni mtoto wako?
Anaitwa Anita. Amekuumiza?
Ai! Kwani unafikiria nimepona? Yaani huyo ni mjukuu wako
Ni mjukuu wangu. Ndio naona nimekuja na machungu.
na anajua sisi tunakuanga na wewe, na anajua wewe
Sasa na mama yake akijua anakufuata.
ni nyanya yake,
Mama yake nilimaliza kitambo.
na huyu ukawachwa na yeye.
Oh, sasa nimekupata. Nimeanza kukupata sasa maadhe.
Nilibaki na yeye. Eh.
Alafu sasa imefikaji sasa?
Ah, mwenyewe mnanipeleka. Mimi sitaki.
Kiza
Yaani ile kitu hiko inanisumbua, inanipea pressure, ni bado unanipeleka. Yaani mnataka kumsave?
Sio kumsave
Ah?
Kufevu, si wewe ndio
hata sisi
Ni kwa nini mnaniuliza?
si wewe ndio ni kama unabadilisha mawazo, ni kama sijui unataka kumhurumia.
Tunataka kujua
Hapana, sitaki kumhurumia. Mimi nimewaelezea tu vizuri.
tena, tunataka kujua njia mzuri.
Ni mjukuu wangu, ni mama yake, ni msichana wangu.
Eh, sasa ni wa familia yako, ni familia yako huyo msichana.
Amunishiki? Eh? Ni familia yangu.
Sasa unataka tufanye aje?
Uko na hakika kabisa juu ya tusiende kuua mtu awe sio yule
Ni yeye.
Okay, unataka tufanye aje kabisa ukaconfirm?
Hiyo imetoa tu vizuri, ni yeye. Nimefanya uchunguzi, ni yeye. Eh? Mko mmejua hata anaitwa Anita?
Eh?
Mko mmejua msichana anaitwa Anita?
Eh.
Sasa tunamjulia wapi?
Na unaona huyu msichana mimi amenihangaisha. Mimi walikufa wote na mama. Sijui huyu msichana, huyu mjukuu Anita ametokea wapi? Mimi nilijua nilizika yeye. Mwenye niko na yeye ni mama yake.
Sasa maadhe pia unatuchanganya hapa sasa
Eh?
Hata hapo mimi nachanganyikiwa.
wewe. Wewe sasa umetuchanganya, umetukoroga,
Si wachanganyi.
Unasema
ukatukoroga kwa nini? Unajua saa zingine nguruwe
mtoto huyu anatuanda huku kwa nini
Eh.
mzee nikiongea ngoja. Nguruwe hujikaranga na mafuta yake saa zingine.
Eh, haijikarangi. Mimi sijikarangi.
Sasa wewe unatuambia mara oh, uliua ukamzika tena kidogo tena ndio huyu, kwani
Si ndio mimi nilizika huyu mjukuu?
na mama yake?
Ah, maneno mama yake iko tu kando pia.
Hebu tuelezee mzuri. Unajua tunataka sasa tufuate njia ile inafaa.
ukimzika wewe ndio ulimuua ama?
Mimi ndiye niliua mama yake
Na huyu
Ulimuona
kwa sababu kunihangaisha na kazi yangu na biashara yangu.
msichana, na huyu msichana nani alimuua?
Msichana gani?
Huyu Anita mmoja unasema huyu
Anita ni huyu mwenye amenihangaisha hapa ndani ya kazi zangu hizi. Unaona?
ndio uliua pia?
Eh.
na ukahakikisha kabisa.
Sijaua Anita. Anita ndio ananihangaisha.
Uliua mara huu ako hai ama ni shetani?
Hapo ndio sasa sielewi.
Unaona? Huyu mama Anita na huyu Anita nilituma watu waende wamali gusi, waende wammalize. Hao walienda wakafanya kazi, wakaniletea tu vitu zingine, si yeye,
Na wakakwambia ni yeye,
ni yeye.
na wewe ukaona sasa yeye.
Sasa
Kwa hivyo wewe hukuenda kuangalia,
sikuenda mimi vile waliniletea kama wameniwekea hapa, wakaniambia sasa tumemaliza kazi,
Ukawaamini,
Ukajua tu ameisha, amekufa.
na wameisha.
akawaamini.
Eh.
Si unaona ile kuamini mtu mbile.
Na ndio unaonanga mimi nikimaliza mtu namalizanga kabisa vizuri, sawa?
Hapana.
Hiyo kazi hata heri ungeniambia mapema huko ni venye tumejuana juzi, sasa ndio shida.
Hapana, kwa sababu mimi hawa watu walikuja nilituma huko watu wakaniambia mama, tutafanya kazi kwa roho safi.
Kwani ulipea hawa watu kazi gani hawa wasichana hawa?
Ni kweli niona wamenibebea wakaniletea hapa.
Sasa uangalianga watu unapea kazi.
Sasa kitu yenye iko sikia.
Wengine unawatuma wanagongwa mikono, ona sasa mzee. Wengine sijui wanauawa.
Sasa sikia kijana mrefu.
Sasa.
Kitu yenye iko hao watu waliniendea wakanifanyia kazi. Anita huyu walileta tukaenda kuzika. Nikajua maneno yake imeisha.
Ukazika yeye.
Tukazika yeye. Huyu mama yake sijazika, niko na yeye, lakini alikufa.
Ai, hapo pameendaje? Huyu mama yake uko na yeye
Eh.
Sawa, inaeleweka hiyo.
na
Eh.
Tumefanya hizi kazi.
ulimzika.
Eh. Sasa Anita ananihangaisha kwa sababu anatakanga kujua haja ya mama yake ako wapi ama alizikwa wapi. Unaona?
But wewe huku umejua.
Na mimi sikuwa nimejua. Na hata sasa hii DNA ndio imenitolea huyu ni mjukuu wangu.
Ndio umejua ni yeye sasa. Nashindwa haka kamtu kanatufuata aje kakiuaua watu, ni katoto kadogo hivi.
Na yeye ngoja, hebu
Lakini nawaambia nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu.
Sasa madhe basi.
nikuulize Madhe, na yeye si anakujua?
Yeye mpaka nijue.
Najuana. Mpaka ama anakujua.
Si anajua wewe ni shushu yake?
Mimi ni shosho yake.
Si anajua hiyo.
Na mbona anakuandama hivi?
Sijui ya mama yake.
Hataki nifanye hii kazi na hii ni kazi ndio inanilisha ndio inanisimamisha.
Oh.
Alijua wewe ndio uliua mama yake.
Ni juu ya mama yake.
Kama alijua si lazima tu akutafute. Sasa wewe madhe uko hali hatarini sana.
Niko hatari ndio
Na nani alimwambia?
Sasa fanya hivi, madhe.
Nani alimwambia kwanza?
Madhe hiyo, madhe.
mimi nakwambia hii akili yangu imechoka.
Utaongeza mshahara, kazi imeongezeka hapa.
Niongeze mshahara.
Madhe, kazi imeongezeka. Hii ni kazi ingine extra, mzae.
Niongeze kazi hata hujanimalizia.
Hii si ni kazi extra hii.
Ingekuwa umemaliza umeniambia umemaliza.
Hii ni kazi ingine imeongezeka hapa, lazima uongeze.
Kuna.
This is serious issue. Jua msichana sasa akiweza kupata wewe, anaweza kufanyia aje? Eh?
Kwa hivyo sasa tukiwa na wewe, kwa hivyo hata tukiwa na wewe,
Ndio maana huyu msichana akiua anaua kumaliza.
Wewe hata mrefu nisaidie,
hata wewe unaweza tutesa.
Anaua ile anaua.
nikuonyeshe mshahara nitoke naye wapi?
Sasa maadhe, kazi ngumu kama hiyo, wewe unaona hiyo kazi imekuwa ngumu. Mtu wa familia na anakuinda. Eh? Mjukuu wako.
Ananiunda kwa sababu hataki mimi niendelee na hii kazi.
Ama huyu madhe ndiye anatumana sisi tuandwe.
Hapana.
Ah, heri tuongee ukweli.
Si madhe.
Tuongee ukweli, ama wewe ndio unatumana sisi tukuje
Jua kama msichana,
Mimi situmanishi mzai, mnanijua tu vizuri.
kufanyiwa hivi.
Mimi nafanya hii kazi. Na kazi nilikuwa nafanya niliacha kwa sababu ya mama yake. Na sasa hii nimerudi sasa na kazi nyingine. Kwa nini wananitafuta? Kazi yangu bora tu mimi nataka malize uhai wake.
Jua kama msichana nimefuatilia mambo yake, sio kazuri sana. Kuna siku pia nimesimamishana nako kazi huku kagonga ngumi kakimbie. Ni kabaya.
Pale kuna mambo mbili.
Hapo lazima tujipange.
Pale kuna mambo mbili.
Eh? Eh.
Mbili aje mzai?
Mrefu, wacha nikwambie, mbili hivi.
Ama nikashetani.
Wacha tuongee ule kweli.
Eh.
Kama huyo sasa ni mjukuu wako na alituwinda huku, alikuwa anataka kutumaliza. Sijui kama wewe ndio umetumana, inaweza kuwa ni huyu ndiye ametumana.
Mimi sikuwa nimejua, sikuwa nimejua. Niwaambia DNA imenitolea hii ni damu yangu. Ndio nikajua huyu alikuwa amekufa amefufuka aje.
Mimi sioni vile damu yake inaweza mfuate muue, hata kama aliua mama yake.
Ako na mapepo.
Kama kama nikapepa bwana.
Inaweza. Kako na nguvu.
Maadhe, tuambie ukweli, tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Tutafute pastor mmoja akemee. Lakini sasa haiwezi.
Nawaambia ukweli.
Kama uko na haja na sisi, ile ni familia yako, hiyo ni familia yako.
Ningekosa kuwa na haja ningewapigia simu. Ningewapigia simu.
Na mbona wanatuandama?
Ningewapigia simu.
Yeah.
Ningewapigia simu.
Mimi unajua naumwa juu ya wakati ule huyo mtoto.
Mnasema tu kuandama na hamuoni kazi iko hapo nyinyi.
Kazi iko mzito.
Hamuoni kazi iko hapo.
Kazi iko mzito. Kitu yenye iko nataka sasa huyu Anita before tumalize kazi ya mama yake. Nataka munimalizie Anita.
Okay, kumaliza Anita hiyo si kitu si issue kubwa sana, sawa?
Unajua huyu Anita,
Maana shida ni do. Unaongeza pesa ama uongezi?
Pesa nitaongeza.
Kama unaongeza do ni sawa. Juu hii ni kazi mara mbili tatu.
na unajua mpaka atafutwe na lengo kubwa sana.
Si ndio hii ni kazi kubwa.
Hii sio kitu rahisi.
Juu unaweza kama mzaa anagongwa
Kale kamutu kalikuwa
Imagine haka kati
hivi. Eh?
kale kamutu ni kama
kananihangaisha na mjukuu wangu.
Eh.
kachui.
Eh?
Unaona ni kama kachui bwana.
Ananihangaisha. Atienda alikupiga hii mkono.
Ai, wewe sinakwambia hawa ni kama kuna kitu.
Mama. Eh? Mzaa anagongwa kama umbwa msikitini hapa alafu uangalie.
Na tena anarudi ananifinya.
Eh?
Mimi familia yako ndiyo imenifanya hivi, alafu wewe unarudi unanifinya. Mbona ni nini?
Hapa tuko kazi. Family hii kukua. Si tulikuwa kazi.
Hii familia ni hatari mzee.
Tulikuwa kazi.
Ai,
Chungana na hii familia sasa.
Hii ilikuwa kazi.
Kama kale kachui kadogo hivi.
Tuko kazi na tuko kampuni.
sana.
Kachui kadogo kanafanya hivyo watu.
Kataruka kama kupe bwana, kupe, kupe.
Na je chui kubwa, chui kubwa nayo.
Hapana, tufanye hivi.
Eh?
Tuko kazi. Nimewaita watu tukusaidiana.
Lakini yule ni mtu kidogo sana.
Sasa hii ha?
Ah.
Yule ni mtu kidogo sana.
Fanya hivi madhe.
Tukikujua kabisa kama hakuna kitu ingine kiundani,
Hakuna kitu mimi nimeshawaelezea kila kitu. Kwa sababu inatakana kila kitu tumalize.
Madhe huyo mjukuu wako sisi, eh? Tunaua.
hakuna kitu ingine kiko ndani
Sawa.
Ana kitu.
kuhusu wewe, kuhusu yeye na wewe na sisi.
Huyo mjukuu wako huyo mjukuu wako sisi.
Ama wewe unaonaje?
Ajui chochote. Unajua huu mjukuu wangu hakutaka nifanye hii kazi.
Oh, mulikuwa mnaulizana juu ya kazi.
Sasa amekuwa kipingana.
Lakini madhe, kuna siku nishai kuuliza swali before nianze hii kazi. Nilikuuliza huyo msichana mwenye unasema ni msichana mwili tu, mtu kawaida. Swali namba tu nikakuuliza ni msichana kama ule wa kudisapia Ulinificha hapa. Ama huyu msichana ni kapepo fulani.
Wacha ni huyu msichana siwezi kujua.
Ndio sasa nakwambia ni kama kakupe bwana. Mimi kaliniangusha pale nikaona.
Siwezi jua kwa sababu kalikuwa hivi.
Hey.
Aka huu mjukuu wangu. Mimi nilijua niliua na nikazika.
Juu kama kadogo
Sasa vile kalifufuka siwezi jua.
Kama tutu kadogo hivi kanaweza piga aje wanaume tu kakichinja kakiua.
Na mbona maadhe hiyo ngoja, na mbona maadhe hiyo muda yote tumekaa na wewe
Hata wewe madhe ukifikiria tu hiyo kitu. Kama mtu kadogo hivi nilikaona sawa.
Unajua watu wanakuanga tofauti.
Kadogo hivi kanaweza piga aje wanaume tu akikimbia hapo.
Watu wanakuanga tofauti. Na mimi sasa ile kitu nilikuja nikajua kabisa. Ile pamba nilipata pale nikasema sasa kama hii msituni yote wananihangaisha, hii damu ni ya nani? Nikachukua hiyo pamba kwenda kupima na nikapata ndiye mjukuu wangu. Amenitesa kuhangaisha. Ha? Anataka kufilisisha kampuni yangu.
na tulikuwa tunafanya kazi na wewe, hujawahi tuambia kama kuna mtu alikuwa anakusumbua kuhusu hii kazi ya mtu wa kifamilia ama
Ha? Sikuwa nimejua.
Huyo lazima tuue madhe.
hukuwa unajua?
Sikuwa nimejua.
Oh, juu ya ulikuwa unajua uliwanyamazia.
Huyo
Sasa unajua ile kitu iko.
lazima tuue.
Mtaua.
Huyo lazima auawe huyo madhe.
Mimi nitataka muniletee vipande, kichwa kando, mikono kando, kifua kando, tumbo kando, miguu
Huyo lazima tuue.
Na maadhe usijaribu kutuuza,
kando. Muniekee hapa. Nde kampuni yangu iendelee.
na usijaribu kutuuza mrefu.
Nitafanyaje kampuni yangu ifilisike?
Wewe nataka uniweke nguvu, unitie nguvu, sawa?
Naka kasichana. Nguvu nimekupea. Kama ni pesa nitakupea.
Sio hiyo tu. Achilia kitu ionekane rift.
Mrefu, nilikwambia pesa si haja kwangu mzae.
Mambo ianza kazi. Mimi ni pesa.
Pesa si kitu, mi bora kazi ifanyike.
Hiyo do nifanyie kazi smart, kazi clean, kazi fiti.
Pesa ndio, lakini unajua mimi upande wangu sina shida. Sasa mimi nitashirikiana na mrefu, unaona, na mrefu tukiwa na yeye, hiyo kazi tutafanya sawa, lakini nao ujue majukumu yetu kwako.
Haraka sana.
Malizia, malizia.
Niwaambia hiyo si kitu. Pesa.
Si ndio lazima do. Hapo si unajua.
Anataka pesa. Si ni pesa. Sasa kitu iko. Naona hii msituni. Kesho ile mwili ya Mama Anita niko nayo kwa nyumba yangu.
Na sasa unakaa nayo ya nini kwa nyumba?
Oh, unakaa na mwili, unaweka evidence kwa nyumba.
Sasa nataka niizike.
Ai,
Unajua hizo miili afadhali zikae huku, huku hakuna hata polisi anaingianga huku.
unajua hata pengine huyu mjukuu wako sasa akiona hizi vitu kama hizo, ndio sasa ako na mioto na wewe,
Hajaiona hata hajajua mwili ya mama yake iko wapi.
Unajua?
na unakaa na kitu kama hiyo kwa nyumba aje
Sasa mimi nimewaambia, mwache, mimi nawaambia hivi, kesho kujeni na jembe tuzike hapa.
Unaona kazi venye inaongezeka hapo?
Eh?
Unaona kazi inaongezeka?
hapo, unajua.
So unataka kesho tuzike mama yake huyo msichana hapa.
Tuzike msichana yangu Mama Anita.
Oh, ya. Mama yake sasa msichana yake. Mzee, mimi siwezi enda kung'ang'ana na vijembe huko. Kuja na jembe kesho, hiyo kazi tutachangamka.
Si hivyo?
Lakini unajua tukifanya hiyo kazi, huyu Anita anavaa sasa, kama umesema ako hai, sawa, mimi nitakuja nayo.
Sasa kitu yenye iko, nyinyi mbaki. Tutaonana kesho.
Ati tubaki ama twende?
Alafu unitafutie mtu mmoja extra ama mimi nikuja na yeye nitakwambia ni wa kazi gani.
Sawa
Sawa.
Ndio kazi ikuwe simple.
Si tuonane kesho.
Wewe enda, mimi nakuwekea security.
sawa
Sasa hii wewe ndio inafaa unini.
sawa,
Kazi ya kesho imalizike.
Wewe ifai tuende tukuache hapa.
Haya, tuonane.
Wewe ndio inafaa uende tuache hapa.
tuonane hapa kwanza,
Mzee, wewe.
alafu tunakumbuka. Sawa, twende twende,
Haya, tuonane.
Mzee, hapa kuna kazi.
mrefu. Lakini huyu madha wala huyu madha atatung'ora pale.
Hapa kuna kazi, ndio maana alikuwa na stress.
Kuna kitu inafaa sasa tufuatilie sana, inafaa tufuatilie
Lakini pesa lazima aniongeze. Ndio lazima anipee. Asipotuma mimi sasa, unajua kazi ni mingi zimeongezeka bwana.
mbaya.
Mara kuzika mama, mara kuua huyo msichana, mara sijui familia, mara ai, hii mambo imekuwa too much.